Nawaambia iliyo kweli, yawafaa ni mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusome hicho hicho huo huo mlango 16 mstari wa 13. Mstari wa 13. Neno la Mungu asema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Twende kitabu cha Wagalatia 5. Nasoma maandiko haya yote ili nikianza kufundisha basi moja kwa moja takuwa namaliza. Wagalatia 5 mstari ule wa 22 hadi 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Neno la Mungu lasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Funika macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunaamini uko hapa, hata kama huonekani kwa macho, lakini tunaona kazi zako. Tunaona tukikuita unaitika, unaponya, unaokoa, unabariki. Hata sasa uko hapa. Ithibitishe neno lako tena wakati huu katika jina la Yesu, amen. Kama unaandika kichwa cha somo, Yesu, andika Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Ndio kichwa cha ujumbe. Yesu alipokuja duniani alizaliwa kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Amen. Akavaa mwili kama wa kibinadamu, akaishi miaka 30. Ilipofika akaanza huduma iliyomleta, kwa sababu alikuja kikazi. Biblia inasema aliacha enzi na mamlaka na utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa maskini kuliko watu wote, lakini akiwa amekuja kwa kazi maalum ili kumsaka shetani aliyewafunga watu, aliyewaonea watu, ahakikishe anawaachia. Akahubiri miaka 3.5, akamaliza kazi yake. Sasa wakati anahitimisha kazi yake, ndipo anapotoa maagizo haya ambayo tumesoma kwa wale waliomwamini.
wanafunzi wake, anasema yafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka hata kuja msaidizi mwingine ili akae nanyi, lakini nikienda zangu nitamwomba Baba, nami nitawapa msaidizi mwingine akae na nyinyi. Kwa Yesu hakuliacha kanisa lake peke yake, alihakikisha analikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Mpaka leo anayetenda kazi ndani ya kanisa la Kristo ni Roho Mtakatifu. Ukiona watu wanapona ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio uwezo wa mhubiri. Japo wengine wanajitukuza ni kama wao ndio wanaoponya, ni kama wao ndio wanaowasaidia watu, lakini bila Roho wa Mungu hakuna muujiza wowote unaweza kutendeka. Labda yawe mazingaombwe, labda ziwe ni nguvu za giza, lakini tunapozungumzia habari za njia ya mbinguni na wokovu wake aliouleta, Roho Mtakatifu ndiye mwenye kulithibitisha neno la Kristo linapohubiriwa kwa wenye dhambi. Yeye ndiye anayesema na watu mpaka wanafika mahali wanaamua kumpokea Yesu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio ushawishi wa mhubiri, maana yupo duniani akikamilisha kazi aliyopewa na Yesu, akiwalinda wale wote waliomwamini Kristo na wale walio nje ya Kristo. Yeye ndiye anayesema nao na kuwashawishi wamwamini Kristo, waupokee wokovu wake. Kwa hiyo Yesu alilikabidhi kanisa lake chini ya uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Roho Mtakatifu amekuja kutuongoza kwenye kweli yote, yaani neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kazi yake, kuhakikisha kila mtu aliyemwamini Kristo, kila mtu aliyeamua kupokea wokovu ahakikishe anatawala maisha yake. Sisi kazi yetu ni moja, kumkabidhi maisha yetu Roho Mtakatifu achukue nafasi. Mtakatifu, wokovu ni rahisi sana. Wokovu sio mgumu kama wengine wanavyosema. Wokovu ni njia ya Mungu. Ukimhusisha Roho Mtakatifu, kazi yake ni kukubeba wewe, kazi yake ni kusaidia wewe, kazi yake ni kukuongoza wewe katika yale ambayo huwezi kwa akili za kibinadamu, yeye anaweza. Ndiyo maana naitwa msaidizi, maana ana nguvu kuliko sisi. Yale ambayo tunashindwa, Roho Mtakatifu hashindwi. Ni hata leo, na ndiyo maana mpaka leo kanisa la Kristo linaendelea kusonga mbele, pamoja na vita vikali, pamoja na shetani kuinuka, pamoja na shetani kulizofisha, lakini bado litaendelea mbele, maana yuko Roho ambaye amepewa kazi ya kulisimamia kanisa lake mpaka linanyakuliwa, na halitapotea. Hata kama zitainuka imani potofu, zijaribu kupotosha neno la Mungu, zijaribu kupotosha kanisa la Mungu lipotee, lakini bado litasimama, kwa sababu yuko Roho anayeliongoza, yuko Roho anayelilinda. Ndiyo maana sisi hatuko tayari kudanganywa na mafundisho yoyote yaliyo kinyume na neno la Mungu, maana yeye amekuja kutuongoza kwenye kweli yote. Tuna uwezo wa kupambanua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba hili sio neno la Mungu, hili ni neno la Mungu. Aliye na Roho Mtakatifu hadanganywi, aliye na Roho Mtakatifu hapotei, aliye na Roho Mtakatifu huwezi kumdanganya, maana yuko Roho kwenye kweli. Kikija ambacho si cha Mungu, tuna uwezo wa kupambanua kwamba huyu si Mungu, huyu ni shetani, huyu ni Yesu. Haleluya! Aliye kazi yake kutuongoza, hata Zingeinuka imani maelfu zenye kupoteza, lakini waliojaa Roho wa Bwana hawatapotea. Isaya ule mlango wa 8 mstari wa 35 anasema ijapokuwa wajinga hawatapotea katika njia ile, watafika Sayuni wakiimba. Tunaonekana ni wajinga, tunaonekana hatuna akili, lakini hatutapotea, maana tumemwamini Kristo. Yesu yuko ndani yetu, Roho wake yuko ndani yetu, neno lake liko ndani yetu. Hatutapotea ile njia ya Mungu, tutafika Sayuni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kwenye njia sahihi. Amen. Usidanganywe. Maadamu umeokoka, umempata Yesu, uko kwenye njia sahihi. Mbinguni tutafika, ni lazima tuingie, kwa sababu tumemwamini Kristo na yeye ametupa Roho wake akae ndani yetu, awe msaada wetu, atuongoze, atufundishe, atufunulie yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza kwenye kweli yote ya Mungu. Yakija mafundisho ya uongo, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakwambia hiki sio sawa. Haleluya! Akija mtumishi, manake uliye naye ana uwezo wa kukufunulia kwamba huyu sio mtumishi wa kweli, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kama mtumishi wa Mungu ana roho wa Mungu na wewe una roho wa Mungu, vinashabihiana. Lakini kama ana roho nyingine, unashangaa hata akisema hupati chochote, maana ulicho nacho yeye hana. Haleluya! Ndiyo maana waliojaa Roho Mtakatifu hawaishi kama vipofu. Tumepewa macho ya kuona, tuna uwezo wa kupambanua roho zidanganyazo na roho wa kweli. Tukasema hii ni roho ya Mungu, hii sio roho ya Mungu, kwa sababu yule aliye ndani yetu anatushuhudia, anatuelekeza, haneni kinyume na neno la Kristo. Yeye yupo kulithibitisha neno la Kristo. Anasema huyo Roho atatoa yaliyo yangu na kuwapasha habari, hata mambo yajayo atawafunulia, atawasemesha, atawapasha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji kuwa naye huyo, na hasa katika siku zetu za mwisho ambapo kumejaa mafundisho potofu yanazoa watu kama upepo, lakini ukimpata huyu hutapotea. Yeye atakulinda na mafundisho yote yaliyo kinyume na neno la Mungu. Haleluya! Wakiambia kula udongo una upako, utakataa. Hakuna mahali Yesu aliwalisha watu udongo. Wakiwaambia kunywa mafuta utapona, hautakunywa mafuta, kwa sababu Yesu hakuwahi kuwanywesha watu mafuta. Haleluya! Yeye alisema neno lake ambalo halikuchanganywa, likagusa maisha ya watu, likawabadilisha wakawa watu wa Mungu. Ni Yesu yule yule, hajabadilika na wala hatakuja kubadilika. Anajitegemea, anao uwezo, anayo nguvu, anayo mamlaka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Leo watu wanazolewa na imani potofu kwa sababu lazima zije. Sikiza nikwambie, hayuko mtu atakayezuia manabii wa uongo wasifanye kazi, hayupo, kwa sababu ni unabii, lazima watokee. Yesu anasema kabla hajaja lazima manabii wa uongo watokee, tena wengi, sio wachache. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kuwapoteza watu.
Lakini Yesu ametupa Roho wake, amesema huyo Roho atatuongoza kwenye kweli yote. Manake hata wakija wa uongo hatutadanganywa, tutakuwa na uwezo wa kupambanua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu sio. Hata kama anataja jina la Yesu, lakini Roho wa Mungu atasema moyoni kwamba hiki sicho chenyewe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila Mkristo ili ampendeze Mungu anamhitaji Roho Mtakatifu. Sikiliza tena, kila Mkristo aliye na safari ya kwenda mbinguni, aliyeyatoa maisha yake kwa Yesu, lazima unamhitaji Roho Mtakatifu akae ndani yako, akuongoze, akusaidie. Haleluya! Sikiliza nikwambie, Ukristo tunapozungumzia wokovu, huwezi mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe na akili zako mwenyewe, kwa sababu tunapambana na ufalme wa giza usioonekana, tunapambana na nguvu za kipepo zisizoonekana, tunapambana na wachawi ambao nguvu zao huwezi kuziona kwa macho ya nyama. Lakini ukiwa na huyu Roho aliye na uwezo, yeye anachunguza mambo yote yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, anaanza kukusaidia, anakupa nguvu ya kuomba, anakupa nguvu ya kukemea, anakupa nguvu ya kusimama katika imani, kwa sababu yeye ana nguvu kuliko shetani, ana nguvu kuliko mapepo, ana nguvu kuliko wachawi. Ndio maana ukiwa naye huyu, hakuna uchawi juu yako, hakuna waganga juu yako, hakuna pepo atakayesimama mbele yako, maana tuliye naye anazo nguvu, ana uwezo, naye ni Roho Mtakatifu. Akijaa ndani yetu, akifurika, tuko salama katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, huwezi kumbadilisha mtu aliye na roho ya ulevi akaacha ulevi, mtu aliye na roho ya ukahaba akaacha ukahaba. Huwezi kumbadilisha mtu aliye na mashetani yako ndani yake yakamwachia bila Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio maana kila mwanadamu, kila mtu aliyeokoka, mchana huu na siku ya leo, pokea Roho Mtakatifu na nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake, uishi maisha ya ushindi. Usionewe na shetani, usionewe na mapepo, usionewe na nguvu za giza. Yeye ana uwezo, akiwa juu yako atakusaidia. Haleluya! Sikiliza nikwambie, mpaka niko hapa nahubiri, sio kwa nguvu zangu wala sio kwa akili zangu. Anayenitia nguvu siku zote mpaka naendelea ni huyu ninayesema habari zake. Haonekani kwa macho, lakini yuko ndani yangu. Ndiye anayenipa uwezo wa kuhubiri, ndiye anayenipa uwezo wa kuomba, ndiye anayenipa uwezo wa kuelewa neno lake, maana yeye yumo ndani yangu. Ninakaa naye, ninaishi naye, ninatembea naye. Mahali pa kuvunjika moyo anaambia inuka, usivunjike moyo, songa mbele. Mahali ninaposhindwa ananipa nguvu ya kusonga mbele. Mahali pa kukata tamaa ananipa nguvu ya kusonga mbele. Na ndiyo maana nitahubiri maisha yangu yote, hayuko atakayenipinga, hayuko atakayenizuia, maana ninaye Roho Mtakatifu mwenye uwezo, aliyejaa mamlaka, aliyejaa uwezo wa ajabu. Haleluya! Hakuna raha kama kufanya kazi na Roho Mtakatifu, wala hutumii nguvu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye anatupa maarifa na akili na ujuzi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako Yafurike Roho Mtakatifu, yafurike nguvu za Roho Mtakatifu. Wengine hamfiki kwenye maombi kwa sababu ya upungufu wa Roho Mtakatifu hayumo ndani. Mnaishi kama watu wa dunia. Sikiliza, ukiwa na roho huyu atakuhimiza kanisani mpaka utakosa raha. Ukijaribu kufanya hivi kanisani, ukijaribu kufanya hivi kanisani, kanisani, ukijaribu kufanya hivi kanisani, kanisani, lakini ukiendelea kumpuza unakuwa kama watu wa dunia hii. Hatuongozwi na roho ya dunia hii, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Akisema kanisani ni kanisani, akisema kuomba ni kuomba, akisema soma neno ni kusoma neno. Maana yeye amekuja kutuongoza kwenye kweli yote. Yeye anaongea akiwa ndani yako, anakusemesha. Hata leo amekusemesha. Wengine hamkutaka kuja kwenye ibada, lakini ulipoamka anasema nenda kanisani. Oh, nikamuone shangazi, nenda kanisani. Oh, nikamuone mgonjwa, nenda kanisani. Ngoja nikae, nenda kanisani. Leo ni Jumapili, nenda kanisani. Mwisho umejichanganya, umekuja. Jina la Bwana libarikiwe. Si ni wewe hapo leo kupanga kuja kanisani, lakini huyu Roho ndiye aliyekusukuma, kwa sababu alijua leo uko ujumbe kwa ajili yako, na wewe unaposikia ujumbe huu upone katika jina la Yesu aliye hai. Tendesha kanisani tii. Mwalimu wa Sunday School amesema tukitaka kumuona Mungu ni utii, tusishindane naye. Akisema kufunga funga, useme mimi nina vidonda vya tumbo nitakufa. Haufi. Binti mmoja aliniambia tunapoanza maombi, akamwambia mchungaji, mimi nina vidonda vya tumbo siwezi kufunga. Nikamwambia funga ndio utapona. Jioni tumekuja kwenye maombi, nakuta nacheka mpaka jino la Krismasi naonekana. Naambia vipi? Vipi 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 tumbo linauma? Naambia hamna mchungaji, niko safi. Haleluya! Roho wa Bwana yuko pamoja nasi. Kila mmoja awe na kiu ya kumpata. Hujajaa haya asubuhi ya leo na kwenda kuombea wote ambao mmeokoka, mjajaa, mjae asubuhi ya leo, mfurike nguvu za Mungu ziwe pamoja nanyi. Pokea unaposikia neno hili. Tutakuwaje na kanisa lisilo na Roho wa Mungu? Ndugu zangu, tutakuwa wanadini. Ndiyo maana tusipoangalia tunakuwa ni kanisa la mwilini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakwaya wote mnaoimba kwenye madhabahu, kufunga ni lazima, kuomba ni lazima. Nasema tena kwenye madhabahu hii, mwimbaji yeyote anayekwepa maombi muondoeni kwenye kwaya. Huduma ya Mungu bila maombi. Tunataka kwaya zikianza kuimba hapa, pepo ziwaachie watu waliokuja na vifungo wafunguliwe, maana ninyi ni watumishi wa Bwana. Mnaandaa njia ya mhubiri, lakini hamwezi kuandaa njia wakati nyinyi ni watupu, hamna chochote. Lazima mtafute nguvu ya Mungu itakayotenda kazi pamoja nanyi, ili uimbaji wenu uwe na upako. Tuone nguvu za Mungu zikishuka kwenye kipindi cha sifa, tuone watu wakijaa Roho Mtakatifu na kushanda rais ramo seketekete. Oh, haleluya! Narudia tena, mkiona mwanakwaya anakwepa kuomba, weka pembeni. Bora mwimbe watano, lakini mna Roho wa Mungu ndani. Ni huduma gani inayofanyika bila Roho wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Hata mimi nahubiri hapa, sio nguvu zangu, ni yule aliyo ndani yangu. Ndiye anayenipa cha kuhubiri, ndiye anayenipa cha kusema na wewe. Sasa na wewe, ili huduma yako sio ya kawaida, unahitaji maombi, unahitaji Roho wa Mungu akae ndani yako, ili usiwe mtu wa kawaida. Haleluya! Nimpenda mtu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika mahali akamwambia huyu, akasema huyu mtoto wenu ni pepo. Mkitaka kujua ni pepo, hebu simama.
Alianza kusifu tu, akaimba tu wimbo wa kuabudu, pepo zikalipuka. Tunataka waimbaji wa namna hiyo. Haleluya! Watakaoimba kwa upako na nguvu za Mungu zikiwa juu yao. Haleluya! Mtu alikuja na mashetani, ukisema hakuna Mungu kama wewe, pepo lilipuka kule. Haleluya! Rasakaka. Tunataka kanisa lililojaa Roho wa Mungu, linaloongozwa na Roho wa Mungu, lililojaa nguvu za Mungu, ili lisonge mbele, liweze kufanikiwa, liweze kushinda. Haleluya! Kanisa halitashinda milango ya kuzimu bila Roho Mtakatifu. Sasa wanajiuliza kila ninapofika kwenye maombi, hii ndio kanisa lako Yesu. Watu wazima hapa tuko zaidi ya 100, lakini tunaofika kwenye maombi hatuzidi 20. Wengine mnafanyaga nini? Umeajiriwa? Hapana. Uko chini ya mtu? Hapana. Una kazi zako mwenyewe, we ndio bosi mwenyewe. Unaweza ukapanga ratiba yako toka asubuhi kwamba nitafanya 1, 2, 3. Ikifika saa 9 ni muda wa kwenda kwenye nyumba ya Mungu, na utaona Mungu atakavyobariki maisha yako. Ukimheshimu Mungu, amesema na yeye atakuheshimu. Amesema mtu atakayenitumikia mimi, Yesu anasema Baba atamheshimu. Ndugu zangu, tumheshimu Mungu katika mambo yake, tusione ya kawaida. Tunataka kumuona Mungu katikati yetu. Tunataka kuona watu wakipona. Tunataka kuona watu wakifunguliwa. Tunataka kuona watu wakiwekwa huru. Ili Mungu atembee katikati yetu, lazima tumpe heshima yake. Tukimpa heshima yake, tukianza kuabudu atashuka, tukianza kuabudu atatembea, tukianza kuabudu ataponya, tukianza kuabudu atawasemesha watu. Haleluya!